Tunayo stori kutokea kwa aliyekuwa mhasibu mwandamizi wa Mamlaka ya Elimu Tanzania, yani TEA, Isaya Philip mwenye umri wa miaka 39 na wenzake 11, ambapo wamefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Kinondoni wakikabiliwa na mashtaka 404 ikiwemo la kuisababishia serikali hasara ya shilingi milioni 569. Miongoni mwa mashtaka hayo 189 ni ya kughushi, huku ya wizi yakiwa 145 pamoja na kuwasilisha nyaraka za uongo yakiwa 79, pamoja na kosa la kula njama ya kutenda kosa pamoja na kusababishia serikali hasara. Akisoma hati ya mashtaka, wakili wa serikali kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa yani TAKUKURU Faraja Sambala akisaidiana na Henry Mchome aliwataja washtakiwa wao kuwa ni Tehani Spendi, Jones Liso, Adefin Barongo, Daniel Kahamba, Benedict Boniface, Edwin Riza, Ali Hamadi, Msafiri Sobo, Anton Moshi, Aisha Musa na Haj Seremani. Washtakiwa hao wanadaiwa kutenda makosa yao kati ya mwaka 2010 na 2013. Wote wameshtakiwa chini ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 na sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 na sheria ya hujumu uchumi sura ya 200 zilizofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Washtakiwa hao wamesomewa mashtaka hayo mahakamani hapo mbele ya hakimu mkazi mkuu Frank Moshi. Katika shtaka la 403 mshtakiwa Philip anadaiwa kwa njia isiyo ya uaminifu alisababishia TEA hasara ya shilingi milioni 569, ambapo inadaiwa alitenda kosa hilo Oktoba mosi 2010 na Februari 28 2013. Katika shtaka la 404 linalowakabili washtakiwa wote wanadaiwa kuwa Oktoba mosi 2010 na Februari 28 2013 katika ofisi za TEA walisababishia serikali hasara zaidi ya shilingi milioni 569. Hata hivyo, washtakiwa hao wamekana kutenda makosa hayo, ambapo upande wa mashtaka umedai kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Wakili wa utetezi Majura Magafu aliwaombea washtakiwa hao wapewe dhamana kwa kuwa mashtaka yanayowakabili yanadhaminika. Hata hivyo, Hakimu Moshi aliahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 10 mwaka huu kwa ajili ya kutoa uamuzi kama washtakiwa hao wapewe dhamana ama la. Kwa stori kali na update kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usikose kufuatilia akaunti zetu nyingine za Twitter, Facebook na Instagram kwa jina la Millard Ayo. Mimi nilipota kwa nguvu Mikandaba.